Basi baada ya taarifa hiyo ya COVID-19 ambayo inanikumbusha umuhimu wa kuchanjwa ili kwamba taifa lifunguke kikamilifu, ni kwamba kwa wanahabari, mtazamaji, Lee Njiru ni mtu aliyefahamika sana kwa miaka 25. Njiru ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 72 anasalia kuwa msimamizi wa idara ya uandishi wa habari za rais aliyehudumu kwa kipindi kirefu zaidi chini ya uongozi wa marais Jomo Kenyatta na Daniel arap Moi. Wakati ripota wetu Kamuche Menza alipomtembelea Njiru katika makazi yake huko Nakuru, alimwambia maisha ya Ikulu hayakuwa rahisi jinsi watu wengi wanavyofikiri. Tazama.
Tulikaa mpaka ikawa uhusiano wake na mimi si kama boss na mfanyikazi, mpaka tukakuwa sasa ni kama marafiki. Wakati tulikuwa sasa tunasengenya watu na wao, ananiambia unaona yule anakuchukia sana na hakuna sababu, ni wivu, lakini wewe usijali, ngoja aendelee tu, ngoja aungue peke yake. Hata walikuwa wakati mwingine kama viongozi wengine, tuseme kama Zimbabwe, akina Joshua Nkomo alikuwa kiongozi kule, ni mtu wa Ndebele, kabila Ndebele, kabila ndogo, iko mwingine hapa Mugabe, lakini rais ajui ni nani hawa wawili anaweza kuwa rais. Kwa hivyo alikuwa wote naweka katika anatusaidia wote, lakini hataki wengine wajue. Mpaka mzee ananiita kando niambia tusaidie Museveni, maanake atakuja kuwa rais na muheshimu. Maana mpaka sasa hata tukienda Entebbe Kampala, Museveni naambia mzee Moi, huyu Njiru amekaa na wewe sana. Na mimi naambia Museveni, Your Excellency, sijakaa sana, ni miaka 40 peke yake. Alafu wote wawili wanacheka. Yani mambo kama hayo, mambo ingine yetu wasiri.
Kuna wimbo
Mpaka ananiimbia wimbo alikuwa naimba, Susana, he Susana, he Susana. Yani mambo kama
Moi anakuimbia,
Mwaka wa 81 mimi nilikuwa na miaka 32. Kulikuwa na mkutano wa 34 wa Umoja wa Mataifa katika mji wa New York, Marekani. Aliyekuwa waziri mdogo ya mambo ya culture, utamaduni na pia mambo ya michezo, Julia Ojiambo, profesa, alitumwa na Rais Moi kuongoza ujumbe wa Kenya huko, lakini hakukubaliwa kujumuika na hiyo mkutano sababu alisahau barua sasa zinaitwa credentials, letters of credentials. Wakati huo kulikuwa hakuna email. Sasa Rais Moi akachagua mimi, akaniambia wewe ndio utabeba hizi barua upeleke katika Umoja wa Mataifa. Na nilipobeba hizo barua mimi na kwenda first class, nafika uwanja wa ndege wa New York, nalakiwa na watu wazito watatu. Kutoka hapo mimi naenda mpaka napeleka barua mpaka kwa United Nations, kwa Kurt Waldheim. Kutoka huko nawekwa hoteli ambayo iko na swimming pool ndani, iko na baa mzima. Naangalia hivi, naona hapa ndipo kunaitwa paradiso ama hapa ni wapi? Nisikia nimetuswa tuso kubwa sana. Hiyo mimi sitasahau. Ingine ni mzee Moi kutangazia watu katika Ikulu, mpaka wakubwa makatibu wa kusema nyinyi mko na tabia ya kupiga watu transfer, mtu asiguse huyu. Hai, unasikia kama unamea mabawa mpaka unaambia Mungu nisaidie nisije nikaringa. Maanake kuringa ni unifundishe niwe tu mnyenyekevu, unafanya tu namna hii.
nifundishe kunyamaza.
Na ndio nikajua unyenyekevu inakupeleka mbali. Kiburi ni hatari kwa usalama. Kiburi inakufanya uchukiwe na pia inakuangamiza. Lee Njiru ni mtu mcheshi, ni mtu mkarimu sana, ni mtu napenda watu, na mimi silindwi. Mimi najiendesha na gari yangu, natembea kila mahali. Mimi ni raia mwema. Lakini ukiwa kwa kazi, Watu wanaweza kufikiria ni maringo,